Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Tumekusanyika hapa leo kusherehekea mahafali ya 16 ya kidato cha sita, lakini pia huu ni mwaka wetu wa 22 tangu kuanzishwa kwa shule hii. Hili ni tukio kubwa na naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake nyingi kwetu na kwa zawadi ya maisha na afya vilivyotuwezesha kuwepo hapa na kusherehekea siku ya leo. Kwa namna ya pekee naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwako wewe Mheshimiwa Kheri James kwa kutenga muda wako katika ratiba yako ngumu ambayo nafahamu asubuhi ulikuwa na shughuli nyingine na baadaye leo utakuwa na shughuli nyingine, lakini pamoja na yote umeshiriki pamoja nasi siku ya leo. Nawashukuru rafiki zetu kutoka Sweden, nawashukuru ninyi waheshimiwa sana wageni wetu nyote mliofika kushiriki nasi siku ya leo. Uwepo wenu siku ya leo unadhihirisha jinsi mnavyothamini umuhimu wa elimu na hususan shule yetu ya Barbro Johansson. Jumuiya yetu ya Barbro Johansson inawashukuru sana kwa kuja kujumuika nasi kusherehekea siku hii muhimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mabibi na mabwana, nilipojiunga na shule hii tarehe 1 Julai mwaka 2000, nilikuwa nimeazimwa kwa miaka miwili kutoka serikalini. Baada ya miaka miwili nilihisi moyoni mwangu kuthaminiwa na kuaminiwa katika majukumu yangu ya kazi, na hivyo nikaamua kubakia Barbro kuendelea na kusimamia utoaji wa elimu ya sekondari kwa vijana wetu kwa nguvu na akili zangu zote. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ninapoangalia nyuma tangu mwanzo wa safari hii, naona taswira ya kumbukumbu nzuri za kufurahisha na kusisimua na mafanikio makubwa. Lakini pia naona matukio ya kusikitisha tuliyopitia na changamoto mbalimbali, nami nitataja baadhi ya kumbukumbu hizo. Tumeshuhudia kukua kwa shule tukianza na darasa anzilishi la wanafunzi 40, walimu 5 na wafanyakazi wasio walimu 5 pale Ada Estate kwenye majengo ya kupangisha. Mwaka 2002 tulihamia hapa Luguruni baada ya kukamilisha ujenzi wa awamu ya kwanza. Leo baada ya miaka 22 tunao wanafunzi 535 kuanzia kidato cha kwanza hadi cha sita, ikiwa ni asilimia 67 ya mpango wa awali wa kuwa na wanafunzi 800 shule itakapokamilika. Tunao walimu wenye sifa 30 na wafanyakazi wengine 27. Kwa pamoja kama timu tumeifanya shule iwe ya kujivunia, imara na yenye mshikamano, huku tukitoa elimu bora kwa wasichana wetu. Ninayo furaha kuwatambua walimu watatu kati ya wanne waanzilishi wa shule hii. Hawa ni Mwalimu Susan Tekla na Kayiga, naomba usimame. Mwalimu Jospina Leonidas na mimi mwenyewe Mwalimu Halima Kamote Barugare.
Hongereni sana.
Hawa ni waanzilishi wa shule tangu mwaka 2000 na hadi leo tuko nao. Asanteni sana kwa kuwa wema. Naomba pia niwatambue wafanyakazi wengine wasio wa taaluma ambao tulianza nao mwaka 2000. Hawa ni Desideri Kaijage, huyu ni mlinzi wetu mkuu, Mzee Godfrey Lugendo mpishi, na Franki Mhina dereva. Wafanyakazi hawa wamekuwa waaminifu sana kwa taasisi hii na pamoja na wenzao wameshiriki kuleta mafanikio ya shule hii. Nasema asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninayo furaha kukujulisha kwamba tunao wahitimu wetu waliotangulia wawili wa shule ya Barbro, yani alumni, ambao pia wako katika timu ya wafanyakazi wa Barbro. Naomba Dorosta Mandes usimame. Dorosta uonekane. Mwalimu Dorosta huyu ni Mwalimu wetu bora wa Kiingereza, English language ni bora mno, anatoa wanafunzi vizuri ma A's kibao. Na huyu alikuwa ni mmoja kati ya waanzilishi wa darasa lile la watoto 40 mwaka 2000. Uje mbele uonekane, mgeni rasmi akutambue. Huyu ni mmoja kati ya pioneer classes. Tunaye alumni mwingine ambaye alimaliza Barbro na yuko hapa kama mfanyakazi wa Barbro. Huyu ni MC wetu pia wa leo, naye anaitwa Prudence ya Malime. Huyu ni wa darasa lililofuatia mwaka 2001, darasa la pili tangu kuanzishwa shule. Yeye ni mwalimu wa Kifaransa na Kiswahili na MC wa shule yetu. Pia mwalimu wa social. Tulihamia katika kampasi hii ya Luguruni kama nilivyosema mwaka 2002 baada ya kukamilika ujenzi wa awamu ya kwanza tukitokea pale majengo ya kupandisha ada Estate Kinondoni. Wanafunzi mbalimbali wahitaji pia wanaotokea kwenye familia zenye kipato duni wamenufaika na ufadhili wa Joha Trust na kupata elimu katika shule hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 2000 tulianza na masomo ya msingi 7, lakini sasa tunafundisha masomo 15 na tunazo tahasusi 10 katika sayansi, biashara na sanaa. Safari yetu ilijikita katika kutimiza kazi yetu maalum ya kuwapatia wanafunzi elimu bora. Hilo tumelifanya kwa dhati. Tumeshuhudia wanafunzi wetu wakiingia katika 10 bora kitaifa na kimataifa na kwenye masomo ya hisabati, kemia, biolojia, jiografia na kompyuta. Tumeshuhudia pia wanafunzi wetu wakiibuka washindi katika mashindano ya Chemsha Bongo, malumbano ya hoja, uandishi wa insha, maonyesho ya sayansi, michezo na kadhalika. Vyeti vya ushindi kwenye ubao wa matangazo ulioko pale kwenye jengo la admin na vikombe vilivyopo ofisini kwangu ni ushahidi tosha wa ushindi katika nyanja mbalimbali kwenye shule hii tangu tuanzishe. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, shule ya Barbro sasa imekuwa mashuhuri na imeweza kufungua milango ya elimu kwa wasichana wengi. Nikienda kwa takwimu katika kipindi chote wanafunzi 1443 walihitimu kidato cha 4 na wahitimu 1546 walihitimu kidato cha 6. Jumla ya wahitimu wote pamoja na hawa wahitimu wa kidato cha 6 leo watakuwa 2989, ambao ufaulu wao kwa wanafunzi wote ambao wamegraduate hapa ni asilimia 99.9, na wote wameendelea na mafunzo ya mbeleni, yani tertiary education kutokea hapa. Wanafunzi mbalimbali pia wahitaji kutoka kwenye familia zenye kipato duni wamenufaika na ufadhili wa Joha Trust na kupata elimu katika shule hii. Jumla ya wanafunzi 1042 sawasawa na asilimia 35 ya wahitimu wote wamekuwa chini ya mpango huu wa ufadhili. Wengine sasa wamekuwa na nyadhifa katika kazi na kubadili maisha yao na familia zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, sherehe zetu za mahafali zimehudhuriwa na viongozi na watu mashuhuri mbalimbali akiwemo hayati Mheshimiwa Rais Benjamin William Mkapa, mawaziri, mabalozi, wanasiasa, wakurugenzi wa mashirika makubwa, wahadhiri na kadhalika. Wote hawa walitoa hamasa kwa wasichana wetu na kujenga mioyo ya kujitoa kwa taifa lao. Mabibi na mabwana, shule ya Barbro inaamini kuwa ustawi na motisha kwa wafanyakazi hususan walimu ni nyenzo madhubuti kwa ajili ya ufanisi kwenye mfumo wa elimu. Hivyo tumeunda mfumo endelevu wa mishahara inayowawezesha wafanyakazi wetu kumudu maisha kwa kuzingatia pia uhalisia na uwezo wa shule. Zaidi ya hayo, kama motisha, tunatoa bonasi kwa walimu wanaofanya vizuri kwenye masomo yao katika mitihani ya taifa. Tunatoa shukrani, yani gratuity, kwa kila mwalimu anapomaliza mkataba wake wa miaka 2. Wanafunzi, walimu wote na wafanyakazi wana bima za afya kwa wao na familia zao. Tunatoa chakula kwa wafanyakazi muda wote wawapo kazini. Tunatoa usafiri kutoka na kurudi barabara kuu kuja shuleni, na pia tunatoa mazingira mazuri ya kazi yenye utulivu na amani, na hiyo yote ni motisha kwa ajili ya wafanyakazi wetu. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Mradi huu wa shule umewezekana kwa msaada wa marafiki ambao walitushika mkono. Joha Trust imetengeneza mtandao wa wafadhili ndani na nje ya nchi ambao hakika wamejitoa kwa hali na mali katika kuijenga na kuiendesha shule. Nasi tunawashukuru sana. Kwa kuwataja baadhi, naomba niwatambue. Kwanza, serikali ya Tanzania iliyotupa ardhi ekari 50 mahali hapa tulipo. Serikali ya Sweden kupitia shirika lake la maendeleo SIDA na ubalozi wa Sweden kwa kufadhili ujenzi, ununuzi wa vifaa na kuendesha shule kwa muda wa miaka 12. Bahrain Support Group, Japan Support Group, Hariri Foundation, Shishukunj International, Hayati Regina Omengi, Youth Mission International na wengine wengi, lakini bila kuwasahau ninyi wazazi ambao mmekuwa wadau wakubwa wa maendeleo katika shule hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, mabibi na mabwana, kwa namna ya pekee naomba niwatambue marafiki zetu wa Barbro Johansson Foundation ya Sweden ambao leo wawakilishi watatu wamejumuika pamoja nasi. Wamesafiri kutokea mbali kwa upendo wa hali ya juu kuja kushuhudia tukio hili la mahafali. Joha Trust Foundation chini ya uwenyekiti wa Mama Gunbritt Anderson ambaye mnamuona pale mbele, wametoa msaada mkubwa wa ufadhili kwa wasichana wetu wanaotokea kwenye mazingira magumu kwa kipindi chote cha miaka 22 ya uwepo wa shule hii. Si hivyo tu, bali walisaidia vifaa mbalimbali vya maabara, kutusaidia semina katika ufundishaji wa science na kutuunganisha na shule za sekondari rafiki nchini Sweden ambazo kwa miaka kadhaa sasa tumekuwa na uhusiano na urafiki na wanafunzi wetu wote pamoja na walimu wamenufaika katika kujifunza taaluma, tamaduni tofauti na kupata upeo na mitazamo ya kimataifa. Mioyo yetu hakika imejawa na shukrani nyingi, na baadaye mwenyekiti mwanzilishi Profesa Anna Tibaijuka ataongelea na kufafanua juu ya ushirikiano wetu na urafiki wao. Mheshimiwa mgeni rasmi, safari yetu ya miaka 22 haikuwa ya ushindi tu. Tulipohamia hapa mwaka 2002, huduma muhimu hazikuwepo kwenye eneo hili. Tulikuwa tumezungukwa na pori, hata hizo nyumba mnazoziona sasa hazikuwepo. Barabara kutoka Luguruni hadi shule wakati ule ilikuwa mbaya sana, na mvua ikinyesha ilikuwa haipitiki. Hii barabara kutoka kwenye junction ya Kwembe kuja shuleni tuliitengeneza sisi, haikuwepo. Na kwa hiyo kusema kweli tulikumbana na changamoto wakati tunakuja. Wakati ule pia huduma ya maji haikuwepo katika eneo hili. Tulilaza mabomba ya maji kwa msaada wa Wizara ya Nishati na Madini, lakini hayakutoa maji kutokana na msukumo mdogo. Tulikuwa tunaleta maji kwa maboza na hivyo tulitumia fedha nyingi sana katika huduma hii ya maji. Lakini tunawashukuru kutoka kwenye bottom of our heart Tanzania Japan Counterpart Fund ambao walitufadhili kwa mradi wa maji na umekuwa na mafanikio makubwa na ndio ulisababisha tupate maji hadi ilipofika mwaka 2019 DAWASCO wakatuunganisha kwenye bomba la mradi huu wa Njeteni ambao sasa maji yapo na tunashukuru sana. Huduma ya umeme nayo pia kwa wakati ule ilikuwa changamoto. Kuna wakati tulikaa miezi takriban miwili bila umeme kabisa, kwa kuwa watu wasiojulikana waliiba mafuta kwenye transformer, na ilipotengenezwa ilibidi shule sisi tuweke walinzi kuilinda hiyo transformer usiku ili isiibiwe mafuta, na tulifanya hivyo hadi tulipopata transformer binafsi ndani ya campus kwa msaada wa mzazi ambaye ni engineer. Naomba nimtambue Engineer Matage, hayupo hapa leo, lakini alitusaidia sana. Yeye alikuwa anafanya kule TANESCO na alikuwa na mwanafunzi hapa, aliona shida tuliopitia na kwa hiyo tukapata transformer. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tumepitia pia katika matukio magumu na ya kuhuzunisha, hususan tulipopoteza watu ambao ni mfano wa kuigwa kwa michango yao mahususi katika kuanzishwa na kutekeleza mradi huu wa shule. Tarehe 20 mwezi Mei mwaka 2000, just baada ya siku 20 tangu shule ianzishwe, Shule ilimpoteza mwanzilishi na mwenyekiti wa kwanza wa Joha Trust Balozi Wilson Tibaijuka. Tarehe 13 Machi 2002 tulimpoteza mwanafunzi anaitwa Furaha Mbilinyi wa kidato cha tatu. Tarehe 2 Disemba 2007 tulimpoteza matron wa shule anaitwa Matron Teddy Matemu. Mwaka jana tarehe 22 Julai 2021 tulimpoteza Mama Magdalena Kaihuzi, na tarehe 2 Agosti 2022 tulimpoteza 21, tulimpoteza Mama Salma Kauli, wote wawili hawa wakiwa wajumbe waanzilishi wa Barbro Johansson. Tunaendelea kuwakumbuka daima kwa matendo yao mema. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu wote hawa mahali pema peponi. Amina. Wageni waalikwa, shule ya Barbro ilikumbwa pia na janga la corona kama ilivyo kwa dunia nzima. Na mwaka 2020 taasisi zote za elimu zilifungwa kwa takriban miezi mitatu kuanzia mwezi Machi hadi Juni. Hivyo ilizua changamoto of course ya wasiwasi juu ya hatima ya shule, hali ya uchumi zilikuwa ngumu. Kuna wanafunzi walipoteza wazazi na wategemezi wao, na hivyo ulipaji wa ada ukawa mgumu kwa wanafunzi, na hawa ilibidi tuwaingize katika mfumo wa scholarship wa ufadhili. Kama shule pia tulifanya juhudi kubwa kuwafikia wanafunzi wetu na kuendelea na masomo katika kipindi kile cha lockdown. Tunawashukuru sana wazazi ambao mlitusaidia tulipopeleka masomo kwa njia ya mtandao katika kipindi hicho. Tunamshukuru pia sana Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hai na kututunza hadi leo tukiwa na afya njema. Lakini changamoto kubwa sana tulionayo kwa sasa of course ni fedha. Kama ilivyo kwenye taasisi nyingi, hatuna fedha za kutosha kwa ujenzi wa majengo ambayo yako kwenye mpango mkuu, yani master plan ya shule, na pia ufadhili kwa wanafunzi wetu wanaotokea kwenye familia zenye kipato duni umekuwa pia umepungua sana, na hivyo tulianza na wanafunzi wote wakifadhiliwa kwa 100% mwaka 2000. Leo hii tuna 7% ya wanafunzi ambao ndio wako chini ya mpango wa ufadhili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako sasa naomba niwageukie wanafunzi wetu wanaohitimu leo. Wasichana hawa 145 wa kidato cha sita walioko mbele yako wamepiga hatua kubwa katika safari yao ya elimu ya sekondari. Lakini hakika hatua hii ni sehemu tu ya safari yao ndefu ya kielimu. Wote wana ndoto za kusoma zaidi, kufikia viwango vya shahada, shahada za uzamili na uzamivu, na hatimaye kulitumikia taifa hili na kwingineko duniani katika nyanja mbalimbali, huku wakijikimu wao na familia zao. Wengine wamekuwa nasi kwa miaka 6 tangu kidato cha kwanza hadi cha sita, na wengine wamekuwa nasi kwa miaka 2 ya kidato cha tano na cha sita. Lakini bila kujali muda gani tumekuwa nao, sisi tumewapa elimu stahili, tumewalea kuwa viongozi wa kesho, na tuna imani kuwa kwa utashi na juhudi zao wote watakuwa hazina bora kabisa kwa taifa letu hili la Tanzania. Wapendwa wahitimu, kiwango chenu cha elimu mlicho nacho na sasa mahafali haya ya leo yamekuwa ishara ya kufungua fursa nyingi ambazo ziko mbele yenu. Ninyi mlikaa darasani na kujifunza kwa moyo na bidii zote. Nami nina uhakika kuwa wote mtafanya vizuri kwenye mitihani yenu ijayo. Popote mtakapokuwa na lolote mtakalofanya, enendeni mkawe mabalozi wazuri wa shule ya Barbro. Siku zote mkazingatie maadili tuliowafunza, ufanisi, ujasiri, umahiri, kwa kutumia akili zenu za kawaida na kufanya kazi kwa bidii bila kuangalia muda au kuangalia saa, vitawafikisha kwenye kilele cha mafanikio. Wapendwa wahitimu na wanafunzi, siku za mahafali kama hii ya leo ni wakati mahususi wa kupata maneno ya busara yatakayowasaidia maishani. Naamini mgeni wetu rasmi ataifanya kazi hiyo ya kuwapa neno la busara. Ninachokijua ni kwamba mkitumia vyema ujuzi na maarifa tuliowapa, hakika mtang'ara daima. Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, niseme nini zaidi ya haya? Katika kipindi cha miaka 20 Tumefanya kazi pamoja, tumepata mafanikio pamoja, tumefurahi pamoja, tumesikitika pamoja tulipopoteza wapendwa wetu. Katika kipindi hicho pia nimetoa hotuba nyingi kwenye sherehe za mahafali kama hizi, kama hii ya leo. Lakini leo itakuwa ni mara yangu ya mwisho kuongea na kadamnasi ya mahafali katika shule hii kwa nafasi ya mkuu wa shule ya Babro, kwani mwishoni mwa mwezi Juni mwaka huu nitatimiza miaka 60 nami nitastaafu. Nimeona ni busara kutumia fursa hii kuaga kwa sababu ni fursa yangu ya mwisho kuongea na kadamnasi kama hii. Kama mkuu wa Babro naweza kuongea kwa nafasi nyingine. Kwa kila mmoja wenu binafsi na kama sehemu ya jumuiya ya Babro, kwa mwenyekiti mwanzilishi Profesa Anna Tibaijuka, bodi ya udhamini, bodi ya shule, wazazi na wafanyakazi wenzangu wa Babro, kwa wanafunzi wote na kila mmoja wenu nasema asanteni sana. Nawashukuru kwa kunitia moyo na kunisaidia hata kupata nguvu ya safari hii ambayo kwa kweli haikuwa rahisi wakati nikitimiza majukumu yangu kama mkuu wa shule ya Babro Johnson. Wapendwa ndugu zangu, hakika mimi ni mwanadamu. Katika safari yangu ya miaka 20 hapa Babro, huenda nimekuwa na mapungufu na nimefanya makosa, na kwa kujua au kutokujua pengine. Kwa wale niliowakosea, nitumie fursa hii kwa unyenyekevu kuomba radhi na msamaha wenu. Nia siku zote imekuwa kujenga shule ya Babro yenye ufanisi katika kutoa elimu bora. Kwa upande wangu nimejifunza mengi kutoka Babro katika miaka 22. Viongozi wangu hususan Profesa Anna Tibaijuka wameniongoza na kunifundisha mambo mengi. Mzee Salmon Odunga mwenyekiti wetu, Mzee Balozi Rupia, siku zote wamekuwa tayari kunipa ushauri, kunielekeza na kunifundisha katika utendaji wangu. Nimejifunza mengi pia kutoka kwa wafanyakazi wenzangu, wazazi na hata wanafunzi wangu. Mambo yote niliyojifunza na kuyapata hapa Babro yatakuwa hazina yangu daima. Mabibi na mabwana, napenda kutumia fursa hii pia kuishukuru familia yangu. Kwanza mume wangu mpenzi Dr. Martin Barugare, kwa hayupo hapa leo, alitamani kuwepo lakini yuko kazini. Yeye ameniruhusu kukaa mbali naye katika kipindi chote cha miaka 20 nikiendesha shule hii ya Babro, wakati yeye akitumika kule Umoja wa Mataifa nchini Geneva, Iraq, na sasa yuko Nairobi nchini Kenya. Hakika siku zote amekuwa wa msaada mkubwa kwangu, amekuwa akinitia moyo, na hayo yameniwezesha, tumekuwa tukiishi kwa amani, yameniwezesha kutimiza majukumu yangu na kuendelea kuwepo shuleni na kuendesha shule hii katika kipindi chote cha miaka 22. Lakini pia napenda niwashukuru watoto wangu. Watoto wangu leo nafikiri wako hapa. Naomba msogee, watu wengi hawajui kama nina mume na familia. Mume huyo ndio haonekani maana siku zote yuko mbali.
Tunaomba Kevin na Kenny msogee mbele kabisa hapo, wageni waalikwa wawaone. Yeah, this is Kevin and Kenneth. Makofi mengi mengi kwao.
Hawa ni mashujaa wangu, ni watoto wangu. Engineer Kevin just finished his masters. Na huyu ni mwanauchumi Kenneth. Na yeye ndio ameanza masters program sasa.
Makofi mengi mengi.
Hawa nawashukuru kwa sababu katika makuzi yao wakati mwingine mimi kama mama yao nilikuwa sipo, walikosa attention kwa sababu nilikuwa nahudumia shule. Lakini wamekuwa watoto wema kabisa na wamekuwa vizuri, nashukuru Mungu. Tulihamia hapa wakiwa wadogo sana, hapa ni pori. Siku moja huyu alikuwa mtundu sana Kenneth. Tunamtafuta hatumuoni, kumbe yuko kwenye pori huko na nyoka anacheza na nani. Kwa hiyo pia Mungu alitutunza sana. Asanteni, you can go back. Sasa niseme nini? Baada ya kustaafu, of course nitatumia muda wangu mwingi kuwa na familia ambayo nilideny the right all these days. Lakini pia nitafanya mambo mengine ambayo nilikuwa natamani kuyafanya nikakosa muda kutokana na majukumu yangu ya kuwa mkuu wa shule. Huenda nami pia nitarudi tena kusoma na kuwa mwanafunzi, karudi darasani. Niseme kuwa Babro ni nyumbani na kwa kweli nitawakumbuka sana. Naahidi nikipata wasaa nitawatembelea Na pia nitatoa msaada pale nitakapohitajika. Mheshimiwa mgeni rasmi, mabibi na mabwana, ili kuokoa muda, napenda kuhitimisha kwa kuwashukuru kwa mara nyingine tena kwa kuja kushiriki nasi siku hii nzuri. Naenda kustaafu moyo wangu ukiwa umeridhika kuwa tumejaribu kwa uwezo wetu wote kujenga taasisi ambayo imetoa matumaini kwa wasichana wengi katika kupata elimu bora. Kwa wanafunzi, wahitimu na walimu wenu na mimi, wote tunawatakia kila la heri kwenye mitihani yenu nyinyi wanafunzi wa kidato cha sita, na tunawaombea maisha mema ya baadaye yanayoakisi ndoto zenu kuu mlizo nazo. Karibuni sana, tufurahi kwa pamoja siku hii muhimu na ya kihistoria. Mungu awabariki nyote, Mungu aibariki Barbro, Mungu aibariki nchi yetu ya Tanzania. Asanteni kwa kusikiliza hotuba yangu ndefu.
Basi mama.
Na dada wote.